Tukisonga mbele ni kwamba kampuni ya utafiti maarufu TIFA imetoa ripoti ya uchunguzi kuonyesha jinsi Wakenya wanaendelea kuvumilia ukosefu wa ajira, kupunguziwa mishahara na kuzoea viwango vya chini vya maisha.
Kutathmini athari ya COVID-19 kwa jamii, uchumi na vikundi vilivyo hatarini, ni muhimu kutoa mwelekeo wa kulainisha mikakati ya serikali kushughulikia na kurekebisha maafa ya janga hili. Shirika la utafiti TIFA limebaini kuwa maelfu wameshuhudia mabadiliko makubwa katika maisha yao ya kila siku kwa hali ya ajira, viwango vya mapato na wengi kulazimika kupunguza matumizi. Ripoti ya wataalamu wa TIFA ya COVID-19 katika maeneo ya kipato cha chini cha kiuchumi na kijamii, asilimia 84 inathibitisha korona imeathiri sana maisha, asilimia 54 kukosa ajira kufuatia kuzuka kwa korona, asilimia 69 kupunguziwa malipo kwa lazima, asilimia 43 wakifungiwa au kupoteza shughuli za kutega uchumi, asilimia 94 walipunguza kiwango chao cha matumizi, asilimia 94 walipunguza kiwango chao cha matumizi, huku asilimia 42 wanaogopa baada ya kutokuwa na udhabiti wa kifedha. Asilimia 6 imeweza kujikimu kutokana na akiba, huku rekodi ya waliokuwa na akiba kabla ya mlipuko wa korona ikiwa 80. Bidhaa za bei ya juu, ukosefu wa usalama na matatizo kwa huduma za afya na elimu imeathiri vibaya boma nyingi nchini kote, kwani watu wengi wanalemewa kujikimu kimaisha, haswa wenye mapato duni kutoka maeneo ya Huruma, Kibera, Mathare, Korogocho, Mukuru kwa Njenga na Kawangware, kaunti ya Nairobi ambacho ni kitovu cha COVID-19. Kuna tofauti za wastani katika hali ya ajira na jinsia, haswa ukweli kwamba idadi kubwa ya wanawake haijawahi kuajiriwa. Hii ni pamoja na kazi ya muda na kazi ya wakati wote. Kuna pia wanawake zaidi kati wanaojiajiri sasa. Zaidi ya asilimia 61 ambao waliripoti mapato yaliyopunguzwa kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19 waliripoti kupungua kwa matumizi yao kwenye chakula na vinywaji kuliko aina yoyote ya ununuzi au malipo. Waliohojiwa pia wamepunguza sana matumizi ya kodi, mavazi, burudani na usafiri. Maelfu ambao wanajitahidi kuishi wanaendelea kutumia pesa zao za akiba na sasa wanaogopa wakati ujao, haswa ikiwa ugonjwa huu utaendelea kuwepo, masharti ya kudhibiti COVID-19 kuzidi kukazwa.